Tabia. Na kwenye tabia hapo ndo kuna kimbembe kikubwa, kwa sababu watu wana tabia tofauti. Ndio maana toka juzi tukawa tunaweka mkazo kwamba tujifunze watu wana tabia tofauti, tukikutana nazo tusishtuke na hizo tabia zao. Tupite tu salama, ndivyo walivyo. Na hatuko hapa duniani kubadilisha tabia za watu. Ukianza kubadilisha tabia za watu lazima uugue akili. Kwa sababu yeye mwenyewe hajui kama yuko hivyo, anakushangaa wewe una shida gani? Kwani mimi na shida gani? Au ni watu ni wabishi sana, ukiwaambia unajua wewe mbishi sana, mimi sio mbishi, wewe ndio utakuwa unielewi. Sasa mtabishana mpaka kesho, kwa sababu wote hamfahamiani. Huo ndio utaratibu. Kwa tabia ndio kipimo cha afya ya akili. Na tabia lazima iendane na mahitaji ya jamii. Kila jamii ina tabia, kila jamii ina utaratibu. Kufuata utaratibu, wewe ndio utakuwa sasa unaishi kulingana na tabia ya huko. Hata tunapokuwa tukifundishana mambo ya kiroho, tunajiandaa kuwa na tabia ya wapi? Ya mbinguni. Kwa hiyo usipokuwa nayo tabia kule mbinguni huingii. Na ndio maana jana kuna mkazo nikaweka nikasema mbinguni hakiingii kinyonge. Utulivu tu wa akili hapa duniani unakusumbua wewe, mbinguni utapata tabu. Sisi tunasomaga kule mbinguni kuna malaika wazuri wa sasa wewe si upendi mambo mazuri. Watu wakivaa vizuri nguo zao za makambi roho inakuuma. Sasa malaika walivyo wazuri zaidi ya binadamu, wewe utanuna sana huko mbinguni. Kwa hiyo bora usiende. Ubaki hapa hapa duniani ili upigwe kiberiti. Huo si ndio utaratibu jamani? Ukishindwa kwenda kule lazima upigwe kiberiti. Kwa neno la Bwana katika Yohana 16 fungu la 33 inasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo Yesu ni kama ashanawa mikono. Yaani huko ulimwenguni kuna tabu, kwa hiyo kaeni kwa kutulia. Kwa watu tazamii leo mtu anayeamini katika Mungu anaenda kumwambia Mungu niondolee madhila ya maisha, hawezi kukuondolea. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye anafanya nini?